Ambayo serikali yetu inafanya si ya haki hata mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Hatufanyi vizuri baada ya kudanganya wananchi. Ni kweli si kweli? Safari hii wananchi wameshikwa, wameinuliwa miguu, hata ile shilingi kidogo imebaki imetoka. Tuliposema tunataka hii serikali, tulisema bei ya gasi itashuka, lakini sasa bei ya gasi imezidi kupanda juu. Safari hii tunaongea mambo ya mafuta, mafuta ya petroli. Petroli inapanda bei, na unajua petroli ikiwa juu, kila gharama ya maisha inabadilika. Kunakuwa na vijana wanaupanga, goons wako kila mahali Kenya hii. Hakuna serikali inatumia nguvu zake kulinda wananchi. Serikali pamoja na goons wanashikana pamoja, wanaenda kuumiza watu. And I want to tell you, wewe waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, mahali umefika umetuchokesha sasa, na kama umeshindwa kutetea watu, tutajitetea sisi wenyewe, si namna hiyo? Kwa sababu hatuwezi kaa nyuma na tuangalie. Na nyinyi mnajua mimi nilikuwa mgonjwa kwa mwaka moja na nusu, ndio maana nilipotea. Nimefanyiwa upasuaji ya goti mara tatu, bado sijapona vizuri, but we are not going to allow them to do what they are doing to our people. Si namna hiyo? Hatutakubali, kwa sababu hii nchi imekuwa ni nchi ya demokrasia, katiba inatulinda, na ile iko kwenye katiba ndio inafaa iwe hapa chini mashinani, practically iweze kufanyiwa wananchi wa Mombasa County na taifa zote kwa jumla, taifa nzima kwa jumla. Kwa hivyo nimerudi hapa, nimerudi tena kina mama, nimsikize, nimerudi kuwaambia hii Kenya ni ya kila mtu, kabila yote inatoshea hapa, wafanye kazi, wafanye kila kitu na tusonge mbele pamoja. Mimi nimeanza kuzunguka Mombasa County, nimeanza kuambiwa mimi ni mkabila. Mimi nauliza hapa kuna kabila ngapi? Kuna mtu amewalazimisha kutusikiza? Kuna mambo ya ukabila tumeongea? Mimi nataka kuwaambia kauli mbiu ya Mohamed Ali, hakuna cha kusema mtu ni mbara, kila mtu ana haki ya kukaa hapa, si namna hiyo? Sasa mimi nauliza, nikisema gavana hapa Mombasa, hata Mjaluo anaweza kujaribu, iko dhambi? Nikisema gavana hapa Mombasa, Mijikenda anaweza jaribu, iko dhambi? Nikisema gavana hapa Mombasa, Mkamba anaweza kujaribu, iko shida? Nikisema hiyo spika ya kaunti, Mkisii anaweza kuwa spika, Mmasai anaweza kuwa spika, kabila yote inaweza kupata kazi pale, iko dhambi? Na je, tukisema gavana wa Mombasa huyu kijana mdogo handsome boy anaweza kuwa, iko shida? Iko shida? Iko shida? Na hiyo ndiyo wanaogopa. All I'm telling them ni kuwaambia ya kwamba please, wacha kila mtu awe na nafasi ya kutafuta, tuache ukabila, tuweze kufanya mambo ya kufaidi watoto wetu, tuwekeze katika elimu. Vijana ndo hao wanalia wana kazi, ekezeni katika elimu, watoto wetu wapate elimu. Juzi majina 629 ilitolewa katika bandari ya Pwani, 629. Those are the numbers of the people who are selected. Out of 629, watoto wetu wa Pwani hakuna, na kama iko hawafiki 50. Sasa hii si ni madharau? Hii ni shamba ya wapwani, si namna hiyo? Sheria inasema asilimia 80, 80% ya nguvu kazi inapewa watu ambao wanaishi hapa. Sasa hawa jamaa wamezidi bwana, na ndio maana tumeinuka sasa na tuanze kuweza kukomboa Kenya. Wangapi wanataka tukomboe Kenya jamani? Pamoja, muko tayari? Tufagie wote, tufagie wote, tufagie wote. Harambee! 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 Sasa mimi nimekuja na viongozi mbalimbali, si namna hiyo? Si munataka kuwaona? Si munataka kusikia sauti yao? Si munataka musikie wamekuja kutuambia nini? Sasa wacha nichukue fursa hii nimwalike kiongozi wa Wiper aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka.